Kama ilivyo kahawa, korosho ni zao la mkakati na bila shaka ndio zao linaloongoza kuingiza kipato kwa nchi yetu. Sasa toka msimu umeanza, hali ya upatikanaji wa magunia ni mbaya sana sana. Hili jambo limezungumzwa na kuzungumzwa. Hivi asubuhi ya leo imefikia mahali kwa sababu ya kukosekana kwa magunia, viongozi wa vyama vya msingi wameanza kutishiwa maisha, wengine wanafungiwa ofisini, wakulima wanapewa magunia mawili, gunia moja. Serikali inatoa tamko gani ku rescue hali hii? Kwa sababu ikiachiwa ikaendelea hivi, zao hili tunalihujumu tena.
Asante Mheshimiwa Waziri.
Kwanza ni kweli kwamba kuna changamoto ya magunia na serikali tumeiona na yeye anafahamu. Wenye jukumu la kuagiza magunia walikuwa ni vyama vya ushirika na ndio hawa ambao waliagiza magunia. Baadaye tulivyoona kwamba inasuasua, serikali tumeingilia kati, tumeshaongea na yule msambazaji. Mpaka sasa magunia zaidi ya milioni 2.4 yako bandarini, na mpaka hivi tunavyozungumza ameshatoa zaidi ya magunia 700,000. Jana amepakia zaidi ya magunia 258,000 kupeleka huko mikoa ya kusini, na leo hivi tunavyozungumza tunaendelea kupakia magunia 255,000. Nisio na wasiwasi, na tumeshamwelekeza maalum apeleke zaidi ya magunia 30,000 pale Lindi Mwambao.